Ndani ya the Superdome kwa jambo la 5 anniversary ya kwake Bwana Gabo siku ya Manara Red Carpet, tumekutana na MAMAKIMBO. Binafsi pia tunaweza tukamuita mama mkwe. Habari yako?
Salama.
Umependeza.
Asante, na uzuri nao unachangia.
Kwa kweli white and green yako designer gani huyo?
Nimenunua dukani kwa Miriam Jogging pale Dafri Market.
Mafedha amekatika.
Of course.
Mahari ya.
Maflus.
Na mara mwisho nilipiga story nayo ukaniambia unatumia vitu fulani vya kutengeneza ngozi kwa hapo, mashallah.
Mi sina na product yangu ya asili ya ngozi. Inatoa takataka za mwili, ngozi inakuwa soft, inatoa your dead skin, inatoa mafuta kwenye ngozi. Vitu vya asili vizuri, havina chemical. Mtu yote akitumia lazima apendeze.
Sawa sawa. By the way, mama, hongera.
Asante.
Si jambo dogo kukuza ukaozesha, sio kitu kidogo.
Asante. Kabisa, nashukuru alhamdulillah.
Watu wengi wanaishia katikati hapo, wanaletewa mizigo nyumbani, lakini wewe umefunza dada yetu, ukamleta, ukamsababishia mpaka kijana wa brother akabadilisha mwelekeo, akaja katika upande akaitwa Muhammad. Hongera mama, uko vizuri.
Mashallah. Alhamdulillah.
Tumekuja katika 5 anniversary ya Gabo. Nafikiri kwenye jambo ambalo limetoka kwenye familia yako hii ya pongezi, kuna kitu pia tunaweza tukapata somo kwenye hili. Miaka 5 ya kudumu katika ndoa sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo.
Ya pengine MAMAKIMBO kuna kitu hapo pia inawezekana ukatumia kama funzo kwa binti yako.
Kweli kweli ni kitu kikubwa. Miaka 5 si midogo. Miaka 5 unajua kukaa na mtoto wa mtu ambaye hukuzaliwa naye, mmekutana ukubwani tu na mkavumiliana, mkastahamiliana mpaka miaka 5 ni jambo la kumpongeza. Kwa hiyo mimi nawaombea Mungu tu awajalie isiwe 5 tu, iwe 25 inshallah.
Kabisa.
Yeah.
Mikakati ipi pengine huwa inatumika zaidi kuhakikisha watu mnadumu kwenye hiyo ndoa yenu, kuhakikisha mnaepuka zile changamoto za kuwafanya mkate tamaa mapema na kuachana?
Mnapooana kwanza mnatakiwa muwe wavumilivu. Kila mtu amjue mwenzake tabia yake ni aina gani. Halafu mvumiliane, ni kustahamiliana, kuoneana huruma, kuzungumza vizuri na mume wako, sio kufokeana, sio gubu, sio matatizo. Yaani usiwe na kelele ndani ya nyumba yako, lazima umuonee huruma mume wako, ujue mume wangu ana matatizo, umuhurumie. Hivyo mshauriane. Yaani kwenye ndoa kuna vitu vingi, sababu tayari ile ni maisha yako. Unajua ndoa tayari ni maisha yako. Yule ni mwenzako ambaye unaenda kudumu naye maisha milele. Mnaenda kuzaa watoto, mnaenda kujenga familia. Kwa hiyo lazima mstahamiliane, muoneane huruma, lazima.
Kabisa.
Hapo ndoa lazima itadumu. Lakini kama ikiwa kila mmoja anaweka mabawa juu, ndoa hapo haiwezi kudumu. Ndoa ni kama pedal za baskeli, moja ikiwa chini na moja inatakiwa iwe juu. Lakini zote zikipanda juu haiwezekani.
Baiskeli haiwezi kwenda.
Na haiwezi kwenda. Kwa hiyo unapoamua kuolewa, ukishaamua sasa mimi mwanamke naolewa, unatakiwa kila kitu uweke pembeni, uangalie mambo ya mume wako. Anachokitaka mume wako fanya, ambacho mume wako hataki acha.
Kabisa.
Yule ndio mume wako, pepo yako iko chini ya nyayo za mume wako. Yeah. Kwa sisi Waislamu tunavyosema hivyo, lakini.
Sadaka kabisa. Tangu Barnaba wewe mkuu wako, kuna wasanii wanaogopa. Inawezekana kwa MAMAKIMBO sasa hivi tukipita njia pale tutasikia nyimbo za Barnaba tu, wasanii wengine hawana nafasi.
Hapana, mimi napenda nyimbo zote jamani. Nyimbo zote mimi napenda. Lakini kusikiza za Barnaba of course lazima nisikize, si mkwe wangu bwana, tena wa halali bwana. Lazima nisikize nyimbo zake na nisupport lazima. Lakini nyimbo nyingine pia nasikiliza.
Kabisa. Watoto wake wao wanakuja na kuita bibi.
Yeah, tena Steve ananipenda mwenyewe, namtania mchumba wangu. Na mwenyewe ananipenda sana. Nikienda nyumbani kwao kulala lazima alale na mimi kitandani.
Kabisa. Acha umepata mume.
Na mume wangu Steve, mume wangu ya.
Sawa sawa. Karibu.
Haya, asante jamani. Acheni nikapumzike.